Kwa majina naitwa Loveness Alto Maurus, mimi ni production manager kutokea Mwenenu Media, lakini pia ni production manager kwenye filamu ya Kazija. Binafsi cha kwanza, mbali na kuongea mengi, nitoe shukrani zangu za pekee kwa director Bwana Mohamed Suleiman Mudisule. Lakini pia vile vile nitoe shukrani zangu pia kwa founder wa Mwenenu Media, Bwana Abed bin Nasib, lakini pia kwa cameraman Bwana Alman OG. Kiukweli kabisa katika hii filamu ya Kazija nilichokipenda kikubwa kilichonifurahisha ni kwamba mtunzi ameielezea jamii changamoto ambazo wanakutana nazo wanafunzi, hasa wanaotokea katika mazingira yetu sisi ya wasiojiweza, au niseme watu ambao tuko daraja la chini. Ameielezea vizuri, lakini pia amefumbua ile hali ya walimu kuto kutafuta nini kinasababisha changamoto ya huyo mwanafunzi kuwa jinsi anavyoonekana, lakini wanakuwa wanatoa adhabu bila kufikiria. Kiukweli nimpongeze sana sana sana, lakini pia niwapongeze wahusika wote wa kwenye Kazija. Nimependa kila mmoja alijituma kwa nafasi yake, wanafunzi wote, mwalimu, niseme hongera zao, wako vizuri, na kutokana na wao walivyokuwa, hii filamu itafika mbali. Niwapongeze sana. Kuhusu changamoto ni kawaida, unakuta unamwamsha mtu asubuhi naye anataka bado kulala. Kwa hiyo unajikuta kidogo ukiwa na hasira kidogo na kuwa tafrani na nyingine nyingine, lakini ni mambo ya kibinadamu kabisa, kila mtu ana kasoro yake. Kwa hiyo shukrani sana kwa wote walioshiriki. Nimependa na matumaini yangu ni kwamba filamu itafika mbali na ni best katika best ambazo mimi nimeshawahi kuziona.
Naitwa Akash Banabash, jina maarufu Mugambo. Katika stori ya Kazija nilikuwa kama script supervisor na nikiwaongoza wasanii katika engo ya uchezaji. Stori ya Kazija kwangu mimi ni stori nzuri sana kwa sababu tunatengeneza filamu kwa ajili ya kuleta badiliko. Mwandishi amesimamia engo hiyo na kweli ameleta badiliko. Kuna watu katika jamii ambao bado hawaamini kwamba kuna watu wana shida zinazowasababisha kuna vitu wanashindwa kuvikizi katika maisha yao. Lakini mwandishi amejaribu kwenda kuwafumbua watu kwamba tusihukumu, yani bila kujua tatizo. Mimi nimependa kwa sababu badiliko katika jamii ndio kitu tunachokihitaji, na mwandishi katika hadithi yake ameiwasilisha vizuri na akaleta badiliko. Nimpongeze. Anaitwa Abedi bin Nasib. Ila mtu mwingine anayestahili kupongezwa ni director wa hii filamu, kwa sababu ameletewa muswada ukiwa kwenye maandishi, akaurudisha ukiwa kwenye mfumo wa picha kwa kiwango kile kile. Nimpongeze pia. Haijaisha bado, kuna mpiga picha akishirikiana na hao wote, yeye ndiye aliyekamilisha hii ikawa kama vile wanavyotaka. Anaitwa Alman au Almando. Pongezi kwake. Wengine ni wapongeze wasanii. Wasanii wamefanya kitu kizuri sana, kwa sababu yote hayo yasingekamilika bila wasanii kulipokea na kulitekeleza kwa wajibu kama vile lilivyokuwa. Pia niwapongeze wasanii, haswa haswa mhusika mkuu ambaye anaitwa Tilda. Kuna watu wanasimamia katika upande wa vizingiti katika maisha yetu ya kawaida. Alikuwepo mtu kama huyo mwalimu, pia nimpongeze. Kuna watu wanakuwa kama msaada katika maisha yetu, alikuwepo pia ni mwalimu mkuu, pia nimpongeze.
Jina langu Joha Msele Mwesa, mzaliwa Kizimkazi. Nimecheza filamu ya Kazija. Mimi ni kama bibi. Zilikuwa si nzito, rahisi tu, manake unafahamishwa na kucheza hapo hapo bila Kuhangaika au kufikiri sana. Filamu ni nzuri, inafundisha kwa kila utoiona atafahamu na atajua kwa hii imechezeka. Hata mtu kama hakuiona basi akimhadisia mwenziwe atataka afanye jitihada naye aione, kutokana na vitendo vilivyochezwa ndani ya ile filamu. Inafahamisha jamii.